Tayari wameshatumia barua na tayari tumesha.
Barua ilikuja lini? Barua ilikuja lini kwenu?
Barua tuliipata mwezi uliopita, mwezi Ndio.
Mwezi uliopita. Hapa hakuna laini ya kuunganisha kuleta hapa ndani.
Ipo mkuu.
Mnahitaji nguzo tena nyie hapa?
Hapana.
Kwa nini hamjaleta umeme mpaka leo toka mwezi uliopita?
Tupo kwenye hizo process.
Process gani? Process gani? Nguzo ile pale kuleta umeme hapa. No, unajua mnakwamisha maendeleo. Nyie mmeona kundi lote kubwa hapa na wanafanya biashara mpaka saa 3:30 usiku, na mnajua hawa wananchi wanatopata pato dogo, lakini wanachangishwa 500 500 kununua diesel, na diesel imepanda, lakini tuna umeme. Nguzo ile pale unahitaji shilingi ngapi kuleta waya kuingia hapa? Kwa nini 500 zitumike kuleta umeme hapa na kusambaza umeme? Ndio walivyounganisha hawa. Uone kama ni hatari hiyo. Umeme unaleta lini hapa?
Kesho tutafanya kazi hapa.
Kesho eh? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kesho hapa umeme wewe umeshaingia ndani ya soko la Kilombero. Process, mchakato ni nini? Barua mwezi uliopita, umeme uko hapa na unawaka, soko liko hapa, nyaya hao wako tayari kuziweka humu, wanachanga 500 500 za kuweka nyaya. Panahitaji balbu hapa kwa ajili ya wateja huku na huku na huku, balbu pale ni kuweka laini moja ndefu, unaweka waya. Tatizo ni nini? Watalipa luku wenyewe kupitia uongozi wao, mtapata fedha nyie. Mnafanya biashara, kwa nini mnakaa tena mnazubaa kufanya biashara? Umeme lini? Sema tena kwa sauti, umeme lini?
Kesho tutafanya kazi.
Sawa, umeme kesho, Mheshimiwa Mkuu. Haya. Mabenki yote hayo yako kwa ajili yenu. Leo wala usiugue kupata mtaji, usiugue kabisa, lakini ili upate uwe na anwani. Hilo tu. FANYENI BIASHARA KWA UHAKIKA. Serikali hii inawatambua na itasimamia matamanio yenu na ndoto zenu, na mtafika kwenye ndoto zenu. Nimewaagiza viongozi nilikuwa Kilombero wawatembelee mara kwa mara na mpate nafasi ya kuuliza maswali mengi mjibiwe, ili mfanye biashara. Kila eneo lina malalamiko yao. Ukienda Kilombero utasikia mgambo, ukija hapa kituo, ukienda huko Mbauda sijui nini, eneo dogo. Jiji tumeliagiza liendelee kutafuta masoko ambayo wamachinga wenyewe wanahitaji, sisi tutakaa hapa. Kama sheria inaruhusu watawajengea. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yanatamaniwa kisheria huwa yana kikwazo. Hayo maeneo lazima watawaambia kwamba hapa tuna kikwazo 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo wana Arusha, mbunge wenu ni kiongozi ambaye anaunganisha shughuli zenu pia za wamachinga. Ameeleza mara kadhaa changamoto zenu na sisi tunafuatilia. Mtaji uliokuwa umewekezwa kujenga vibanda hivi kwa jiji ilikuwa bilioni 1. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza milioni 500 ili masoko mengi yajengwe. Mimi kazi yangu leo kuona pia hata thamani ipo. Hilo jengo hilo, hizo fedha zilizotumika zinafanana na ile jengo lenyewe. Ndio kwa sababu nimeingia huku ndani ndani na pita pita kuangalia kama thamani yenyewe ndio yenyewe. Taka tuwezeke bati geji 28, sasa hapa juu iko 30. Kwa nini?